Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia Mara 30 Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiwa wanaingia uwanjani katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya kwanza kabisa ile ya makundi, ikiwa ni mechi ya ufunguzi kabisa kwenye kundi A ambapo lina timu kama MC Alger, kuna TP Englebert Mazembe, pia kuna Al Hilal Omdurman na pia wapo Young Africans. Sasa Yanga wanakwenda kuanza na Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudan, ambapo mchezo huu unapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo atakwenda kushuhudia mchezo ukienda kupigwa kwa siku ya Jumanne. Sasa klabu ya Young Africans imetangaza nyota ambao wanakosekana katika mchezo huo, na kila mmoja ana sababu zake ambazo zinamfanya aweze kukosekana katika mchezo huo, na ni nyota muhimu kweli kweli ndani ya kikosi hicho. Wengine ni majeruhi na wengine wana sababu zao ambazo zimewafanya waweze kuwa nje ya mchezo huo mkubwa kabisa ambao Yanga wanatafuta alama tatu wakiwa na kocha mpya ambaye ni Sead Ramovic. Lakini pia ukumbuke Yanga wametoka kupoteza mechi mbili za ligi ya Tanzania bara. Sasa ni wachezaji gani hao ambao wanakosekana katika mchezo huo mkubwa? Ninayo hapa majina ambayo yameweza kuainishwa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba kama umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na uungane na mimi mwanzo mwisho mwa taarifa hii tukiweza kujuzana yale makubwa ambayo yanaendelea katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Bana, taarifa nilizo nazo hapa kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans, ikiwa ni maandalizi ya mchezo unaokuja ambapo maandalizi yamekamilika. Unaambiwa kikosi cha Yanga leo asubuhi kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal utakaopigwa Jumanne Novemba 26 katika uwanja huo. Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic aliongoza session hiyo ya mwisho. Kazi iliyorudi ni kwa vijana wake kwa kukamilisha kile walichojifunza na kuwapa furaha mashabiki wao hapo katika mchezo huo. Wapinzani wao Al Hilal ambao wako jijini Dar es Salaam tangu wiki iliyopita jioni watafanya mazoezi katika dimba la Mkapa ikiwa ni mujibu wa kanuni. Bado tiketi zinapatikana, mashabiki wameaswa kuendelea kuweza kujitokeza katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo falsafa ya mwalimu wa Yanga anasema kwamba yeye anapenda kuweza kuhakikisha timu yake inashambulia mwanzo mwisho kuliko kuweza kupoa. Anataka timu yake iweze kucheza soka la kushambulia katika dakika zote 90 wanapokuwa wanamiliki mpira, na pia kujilinda ni muhimu zaidi. Lakini taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Aucho Mzize hatihati kuikosa Al Hilal Omdurman. Pia Isa Shadrack Boka akuonekana katika mazoezi. Kiungo Khalid Aucho na mshambuliaji Clement Mzize huenda wakaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal utakaopigwa kesho, ambapo ni Jumanne Novemba 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amethibitisha kuwa mchezaji hao walipata majeraha walipokuwa kwenye majukumu yao ya timu za taifa. Aucho hakuweza kushiriki mazoezi ambayo ni leo kwa sababu alipata changamoto alipokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hata Mzize hamkumuona hapa kwa sababu naye alipata majeraha akiwa katika timu ya taifa. Tunasubiri taarifa ya daktari kubaini baina ya majeraha kuona Kama tunawakosa na kwa muda gani, alisema Ali Kamwe. Lakini wachezaji hao wanaungana na wachezaji wengine ambao pia ni wamepata majeraha toka hata kabla za kuitwa kwenye timu za taifa, ambapo ni Shadrack Boka, yeye aliweza kuumia kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, pia akapata majeraha kama tulivyoweza kuona. Lakini Azizi Andambwile naye bado wanaendelea kuweza kuimarika wakikosekana kwa takriban wiki mbili sasa, wakiwa wafanya mazoezi wakiuguza majeraha yao ambayo wako nayo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani hiki ambacho kinachokwenda kutokea, wanahakikisha kwamba wanapata matokeo ambao ni klabu ya Young Africans, licha ya kwamba wanawakosa nyota hao muhimu kabisa. Lakini ukirudi katika taarifa nyingine, hii ni takwimu mpya ambayo imeweza kutolewa ambapo wachezaji wanaolipwa mishahara mikubwa Tanzania kwa mwaka 2024. Stephane Aziz Ki anashika nafasi ya kwanza. Stephane Aziz Ki anakadiriwa kupokea kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 30. Aziz Ki ni mchezaji muhimu katika kikosi chake akijulikana kwa uwezo wake wa kucheza kama kiungo kwenye mwenye nguvu na mbunifu uwanjani. Ufanisi wake unaweza kuvutia vilabu vikubwa na kumfanya kuwa mmoja wa wachezaji wanaolipwa zaidi nchini. Wa pili ni Clatous Chama. Clatous Chama anakadiriwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 28. Chama ni mchezaji wa kimataifa mwenye umahiri wa hali ya juu hasa katika nafasi ya kiungo mshambuliaji. Uwezo wake wa kutengeneza nafasi na kufunga mabao umemfanya kuwa na thamani kubwa kwa klabu yake na kumwezesha kupata malipo makubwa kama hayo. Lakini mtu mwingine ni Ali Hamada, anakadiriwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 25. Hamada ni mlinda mlango mwenye uzoefu mkubwa na ujuzi wa hali ya juu katika kulinda lango ambalo kwa sasa anacheza klabu ya Azam FC. Uwezo wake wa kuokoa mipira migumu na kutoa mwongozo kwa safu ya ulinzi umefanya kuwa mlinda mlango bora na moja wa wachezaji wanaolipwa vizuri nchini Tanzania. Kuna Faisal anakadiriwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 23. Salum ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akichezea nafasi ya kiungo ambaye amejijengea jina kutokana na uwezo wake wa kudhibiti mchezo na kupiga pasi za mwisho pamoja na kufunga magoli ya mbali. Kutokana na umahiri wake na mchango wake alioonyesha akiwa anacheza klabu ya Yanga, Feitoto aliweza kuivutia Azam ambayo ilitambua uwezo wake na kumpa moja kati ya mikataba minono na kujiingiza kwenye orodha rasmi ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi Tanzania. Hawa hapa ndio wachezaji wengine wanaolipwa mishahara mikubwa Tanzania mwaka 2024 kati ya milioni 9 hadi 20. Kuna Maxi Mpia Nzengeli kutoka Young Africans, kuna Pacome Zouzoua kutoka Young Africans, kuna Prince Dube kutoka Young Africans, kuna Kibu Dennis kutoka Young Africans na kuna DJDR kutoka Young Africans. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao wanakadiriwa kulipwa mkwanja mrefu zaidi katika soka la Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Hii hapa ni Winner Media, karibu mwanzo mwisho kuendelea kuwa na sisi kwa taarifa.